Mimi naitwa Ismail Azizi, Mheshimiwa diwani wa kata Misufini. Niseme tu leo hii nimefurahi kwa mambo aliyofanya Mheshimiwa mbunge Damas, mbunge wetu na waziri wetu wa jimbo la Songea mjini. Amegawa majiko ya gesi kwa mama ntilie wote ambao ni wale wanamama wa hali ya chini kimaisha, na huu ndio mfano wa viongozi bora waweze kuigwa. Na sio hayo, amefanya mengi ndani ya jimbo letu la Songea mjini. Nikianza kwanza kwenye masuala ya vituo vya afya. Miaka ya nyuma tulikuwa na kituo cha afya kimoja tu cha Mji Mwema. Ndani ya hii miaka yake mitano hii ambayo ameingia mpaka sasa tuna vituo vya afya 8. Tuache hilo, kuna hospitali ya rufaa Mwenge Mshindo, kuna hospitali ya wilaya shule ya Tanga, kuna shule ya Dr. Damas Ndumbaro mchepuo wa michezo. Haya yote ameyafanya yeye. Na kwenye kero ya madarasa amepunguza kwa kiasi kikubwa. Tangia naingia udiwani wangu mimi awamu ya kwanza, hii awamu ya pili, tulikuwa na kero kubwa ya madarasa na haya yote ameyapunguza. Nije kwenye kata yangu ya Misufini, niseme amefanya makubwa mengi ndani ya kata ya Misufini. Kwanza kuna ujenzi wa lami kilomita 10.1, na ninaamini saa hizi wananchi wanaokaa ndani ya kata ya Misufini na Songea manispaa kwa ujumla wanaiona ile lami ilivyobadilisha mji wa kata ya Misufini. La pili, kuna ujenzi wa masoko, naamini ndani ya miezi miwili yatakuwa ameshaanza, ina gharama ya bilioni 22. Kwa haya yote ni jitihada za Damas Ndumbaro kwa kushirikiana na sisi madiwani pamoja na mheshimiwa wetu waziri. Niseme tu ndani ya Songea manispaa ndani ya muda mchache kwa jitihada ambazo amezifanya Dr. Damas Ndumbaro tunaelekea kuwa jiji. Sina mengi zaidi ya hayo, kumpongeza waziri wetu Damas Ndumbaro, kumpongeza rais wetu pamoja na mimi pamoja na wananchi wangu wa kata ya Misufini kwa jinsi walivyopokea maendeleo ndani ya kata yangu.
Naitwa Ernest Joseph Milanzi, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya Songea mjini. Kwanza kwa nafasi ya pekee nimshukuru sana mbunge wa jimbo la Songea mjini na waziri wa Katiba na Sheria kwa kuwagusa hawa akina mama kwa ajili ya kuwagawia majiko ya gesi. Kimsingi tunatamani sana matumizi ya nishati safi, lakini Mheshimiwa Rais amezungumzia sana hili jambo. Leo Mheshimiwa mbunge ameonyesha kwa vitendo kwa kwenda kuwagusa wakina mama ntilie, kina mama lishe. Wengi walikuwa na changamoto ya kutumia mikaa, kuni na nini, lakini yeye ametoa hamasa kwenda kutumia nishati safi. Lakini kwa nafasi ya pekee nimshukuru sana kwa kuja kuwaona wamama wa Lizaboni. Walikuwa wana changamoto kubwa mno, walikuwa wana changamoto nyingi juu ya matumizi ya nishati. Amekwenda kuwagusa wamama, majiko yamekuwa mengi, wamama wengi wa kata Lizaboni wamepewa fursa ya kupata hayo majiko. Nimshukuru sana. Lakini Mheshimiwa mbunge, hii sio mara ya kwanza kwenda kuwagusa kina mama na wananchi wa jimbo lake, hususan kata ya Lizaboni. Amefanya mengi makubwa. Tuna mradi wa maji, tuna vituo vya afya, hospitali ya rufaa, ujenzi wa barabara na miundombinu tumeona. Lakini leo ameonyesha upekee na utofauti mkubwa kwenda kuwagusa wamama wa hali ya chini kabisa ambao ni mama ntilie. Kwa hiyo kwa neno moja tunamshukuru sana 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 Mheshimiwa Dr. Damas Daniel Ndumbaro.
Kwa majina anaitwa Carlos Chaula, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana kata ya Mji Mwema. Kipekee nashukuru sana, namshukuru mbunge wa Songea mjini na waziri wa Katiba na Sheria. Leo hii ametekeleza ahadi yake ya ugawaji wa majiko 150 kwa kata zote za 21 za Songea mjini. Na kata yangu ya Mji Mwema imekuwa ni mmoja wa wanufaika wa majiko haya. Tunasema asante, lakini pia nasema asante kwa namna ambavyo anazidi kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais katika namna ambavyo anasisitiza matumizi ya nishati salama ili kuendana na kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Niseme asante sana, asante sana. Leo hii mama lishe wanakwenda kupata kubadilisha namna ambavyo walikuwa wanaenenda katika shughuli zao. Tunakwenda kuwa na mama lishe ambao wanakwenda kutumia gesi. Hii ni kama chachu kwa maeneo mengine na wilaya nyingine na majimbo mengine kuendeleza jitihada hizi za Mheshimiwa Rais. Asante sana.
Asante, asante sana, asante, asante wetu, asante, asante sana, asante, asante sana, asante, asante wetu, asante, asante sana, asante, asante sana.
Mitano tena kwake.